Ex wa Hakimi arudi tena na lawama za kuachwa bila kitu. Hiyo ndo kichwa cha habari cha story ambayo pia mimi naenda kukudropishia kwa siku ya leo ndani ya Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa, na ni matumaini yangu makubwa kabisa wewe ni mzima wa afya na upo good na fresh kabisa, lakini mimi niko poa na taarifa hii na report live kutoka hapa Geneva of Africa, A Town City, na mimi naitwa Mr. Cody 133 Morning himself. Hali ya hewa fulani hivi, kuna ubaridi ubaridi sio ubaridi, kuna kijua sio kijua, that's why niko poa kabisa na sauti yangu unaisikiliza vizuri kabisa, si ndio? So kuhusiana na hii hapa story bwana ya ndugu yetu bwana Hakimi, unajua back in the days hapo miezi kama miwili au miezi mitatu imepita tangu hii story imeshika vichwa vingi vya habari duniani kuhusiana na mpenzi au mke wa Hakimi kuomba taraka kwa mwanaume wake bwana Hakimi, ili lengo tu agawane naye mali, lakini chini ya kapeti mahakamani hapa na pale tukaja kusanuka kwamba Hakimi mali zake zote kaandikisha kwa jina la mama yake, umeona, sio kwa jina lake. Na lengo kuu la huyu mwanamama baada ya kuomba talaka inabidi zile mali alizochuma naye waweze kuzigawana, lakini Hakimi yeye aliweza kusainisha mali zake zote kwa jina la mama yake. Kwa hiyo bidada huyu hakupata kitu chochote. Sasa mpenzi wa zamani wa Achraf Hakimi, tunamfahamu mchezaji wa mpira wa miguu, anafahamika au mwanadada huyu anafahamika kwa jina la Hiba Abouk. Amerudi na ujumbe kutokana na kupewa taraka siku za nyuma bila kuacha na kitu chochote kabisa. Umeona sasa mpenzi huyu wa Hakimi, I mean mpenzi wa zamani wa Hakimi ameweza kuandika kidogo maneno hapa na kusomea ili uweze kuelewa kwa ukaribu. Anasema ni jambo zuri na la heshima kwake kumtunza mama yake, lakini kumpa mama yake mali zake zote na kunifanya nisipate chochote kutoka kwake baada ya taraka yetu kutokuwa na moyo. Nilikasirika sana. Katika maisha kuna nyakati nzuri sana na pia mbaya. Mwisho wa kunukuu. So ameandika hayo maneno au amezungumza hayo maneno kuonesha kuna namna fulani hivi hakupendezwa kabisa na Hakimi kumandikisha majina au kuandikisha mali za kwake pamoja na yeye mwanadada ambao pia walichuma kuanzia mwanzo wa mahusiano yao mpaka wanapoenda kuachana, kuandikisha jina la mama yake mzazi. Nadhani ni nzuri sana, au kuna namna yoyote ambayo mwanadada huyu anaweza karudi kinyume nyume tena na kuandika au kuzunguka nyuma ya mbuyu akaandika tena kitu kingine ambacho anaweza kapeleka mahakamani na mwisho wa siku akapata chochote kutoka kwa Hakimi. Naomba nidropishie hapo comment yako chini, mimi nitakuja kupita nayo. Na mimi naitwa Moni Himself, kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama Moni Himself _TZ pale Instagram, unaweza kudondoka pale, kuna mbanga zingine ambazo zinaendelea pale, so kaniambia afu tukaendelea kuishi poa kabisa, si ndio? Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, endelea kuwa karibu na Kiswahili TV kwa kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. And kama unataka kutangaza biashara yako, milango ipo wazi, mikono yetu ipo wazi. We karibu tufuatilie, tutakaa chini tuzungumze vizuri kuhusiana na biashara yako. And I know kuna vitu vingi sana utavipata au kuna wateja wengi sana utawaingiza tena wapya kabisa na wakudumu kwa ajili ya kuendelea kutengeneza mkwanja na kuendelea kujenga taifa, lakini pia kuendelea kujiwekeza wewe na biashara yako kwa pamoja. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Kiswahili TV Online, DM pale kwenye TikTok, Instagram the same as Facebook, DM pale afu tutaishi poa kabisa, si ndio? I'm out.